Tunaridhishwa sana, tunafurahishwa sana na tunaamini kwa kasi hii ikifika 2025 jamaa zetu watavuna manyoya. Simu CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, hapa tuko Dar es Salaam na hapa tumekusanyika wana mikoa mitatu. Niseme kwa sehemu mambo ya msingi ambayo yanatekelezwa na namna yanavyotekelezwa ndiyo yamejenga msingi wa kueleza kwamba Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa na utekelezaji wake. Tukianza kwenye eneo la maji, ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Wamesema walionitangulia, amesema mbunge wa Kawe, amesema mbunge wa Morogoro jimbo la Mikumi, akasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namna ilani ya uchaguzi inavyotekelezwa kwenye mkoa wa Dar es Salaam na maeneo ambayo wenzangu wamezungumza. Lakini mimi niseme Dar es Salaam, eneo la msingi la kwanza la huduma ni maji, na nyinyi ni mashahidi. Dar es Salaam hapo nyuma kidogo ilikuwa na changamoto kubwa ya maji kweli kweli, miundombinu ya maji. Kipindi cha masika tuna uhakika wa maji, ikifika tunaanza kupata maji, na sababu ni rahisi, zimesababisha hao ndio tunautegemea kutunywesha maji Dar es Salaam na sehemu za pwani kujaa tope na sehemu kubwa kushindwa kutiririsha maji kwa uwezo wake. Matokeo yake ni nini? Maeneo ambayo tumetega kwa ajili ya kupata maji kukosa maji ya kutosha. Serikali kwa kujua hilo na kwa umuhimu wa Watanzania wanaoishi kwenye mikoa hii, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam, serikali imefanya uamuzi wa kuhitimisha changamoto ya kuwa na maji machache wakati wa kiangazi. Nyinyi ni mashahidi, najua serikali hii chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imetoa mabilioni ya fedha zaidi ya bilioni 300 kwa ajili ya kujenga bwawa la Kidunda ambalo linajengwa kwenye mpaka wa Morogoro Pwani, ili tuwe na maji ya uhakika tunayoyahifadhi kwenye bwawa hilo, ili wananchi wa maeneo ya Pwani, Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya Morogoro wawe na uhakika wa maji katika kipindi kizima cha mwaka. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Sasa kuna jamaa tumepanga, tumetekeleza, maji yakiwa ya uhakika, watakosa la kusema, watahamia kwenye lingine. Kwa nini? Sisi kazi yetu ni kutatua changamoto na wao kazi yao ni maneno. Tuwaachie kazi yao, wanaiweza sana, na sisi tuchukue kazi yetu ya kutenda, kwa sababu ndiyo kazi tunaiweza, ndiyo kazi tuliyopewa na ndiyo kazi ambayo tuna wajibu nayo. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kwenye elimu amesema kwa kina sana hapa mkuu wa mkoa, na hii ni mikoa yote nchini, kila mtaa, kijiji, kila eneo tunafukua ardhi kuweka misingi, kujenga madarasa, mabweni, mabwalo pamoja na ofisi za walimu na nyumba za walimu kwenye maeneo mbalimbali. Kazi inaenda kila eneo, na sasa hivi tumetoka kwenye kujenga kwa kuwachangisha wananchi. Rais na mwenyekiti wa CCM akasema no, sasa marufuku kuchanga changa, twende kwenye kujenga kwa fedha ambazo anatafuta na kuzishusha kwa ajili ya nani kama rais huko ni wengine. Na hapa nimeacha kueleza kwenye elimu, eneo la elimu ya juu, elimu ya kati, pamoja na mikopo gharama kubwa inayotolewa na serikali ili kutoa elimu bila malipo. Na mwaka huu wote ni mashahidi, mwaka jana serikali ilifanya uamuzi wa kupanua wigo wa elimu bila malipo kwa kwenda kidato cha 5 na 6. Lakini ukweli idadi ya shule tulizokuwa nazo zilikuwa zinachukua idadi ndogo sana ya wanafunzi. Mwaka huu tumefanya uamuzi, Chama cha Mapinduzi kiliziagiza serikali zake kuhakikisha zinaongeza miundombinu kwenye shule ambazo hazina mkondo wa kidato, hazina kidato cha 5 na 6, ili zipanue wigo, zipokee wanafunzi wengi wa kidato cha 5 na 6, ili wananchi waondokane na mzigo wa kupeleka watoto kwenye shule za binafsi. Mwaka huu asilimia zaidi ya 90 ya watoto waliofaulu wote wamepangiwa shule kwa ajili ya kuendelea na masomo ya kidato cha sita. Mikoa wote wamezuiliwa ili wanafunzi wa kidato cha sita wa kawaida bila. Hiyo imeenda sambamba na kuongeza walimu baada ya kuajiri walimu kwa maelfu miezi iliyopita na kupanga kwa hizi kusili wanafunzi. Mpango nani kwa rais?